Maana wako wapagani wa aina ngapi? Mbili. Kuna wapagani wa shamba na wapagani wa staarabu. Wapagani wa staarabu ni wale ambao Jumapili anashika kabiblia kake, anakuja kanisani, anasali, hakosei, ataabudu, ataimba. Mkisema uenende kwa amani ya Bwana. Tena sisi kama wa KKKT tunakale tunatakiana baraka. Bwana akae nanyi. Na Wakristo wanasema usije ukajisahau na wewe, akae na roho yako pia. Kwa hiyo tunatakiana baraka. Lakini wako wengine mchungaji ukishasema Bwana akae nanyi, anasema we akae na mimi, nikitoka hapa naenda bar, nikitoka hapa naenda kwenye michepuko. Akae na wewe. Maana yani ni kama unamwambia polisi akae nawe, mwizi atakubali polisi akae naye? Kwa hiyo wako watu wakifika kule bar anaanza kuhubiria wapagani wa shamba. Ulienda kanisa? Sasa sikwenda. Unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzako asubuhi tumeenda kupunguza dhambi, alafu jioni ndo tumekuja kushushia. Mpagani mstaarabu anahubiria wapagani wa shamba. Alafu unajiuliza, ukiweka ibada za katikati, vipindi vya katikati, oh tutakuwa na morning glory asubuhi, oh tutakuwa na seminar Bible study siku gani, oh tutakuwa na hiki, watu wanasema oh tuko busy, hatuwezi kupata muda. Sasa kuna kifungu nimekuwekea pale kwa makusudi tu, kile Injili ya Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 12. Ule mstari unasema hivi: ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndio watakao uteka. Sasa baba mchungaji, mimi ningekuwepo wakati mwandishi anaandika, ningekuwepo, ningemshauri kwamba huo mstari hujaukamilisha. Unaposema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka, alafu naweka kituo, mimi haujaeleweka kwangu. Ningekuwepo ningemwambia andika hivi: ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka, koma. Alafu angeongezea kadhalika, hata watakaokwenda jehanamu nao wataiteka jehanamu kwa nguvu zaidi. Kwa sababu kwa utafiti wangu, unaposema ufalme utatekwa na wenye nguvu, unataka kuniambia jehanamu wataenda watu legelege? Ngoja nikwambie, ngoja nitetee hoja yangu, msinirushie mawe. Najua wengine mnasikiliza huko majumbani, msinirushie mawe. Ngoja nitetee hoja yangu. Mimi nimefanya utafiti na profesa wangu alisema usipanue domo lako kusema chochote bila kufanya utafiti. Leo nalipanua domo langu, nimefanya utafiti kwamba hakuna atakayefika jehanamu kirahisi. Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa kukomaa. Watakaokwenda jehanamu wataenda kwa gharama. Hebu niambie, dhambi gani inafanyika duniani haina gharama? Wazinzi kama wangekuwepo hapa ningewauliza, dhambi ya uzinzi ina gharama haina gharama? Sasa kwa sababu hawapo siwezi kupata majibu. Wenye dhambi ya ulevi ningewauliza, dhambi ya ulevi ina gharama haina gharama? Dhambi zote zina gharama, na ili uzifanye lazima ujitoe. Sasa nyie tukisema tukutanyike asubuhi mnasema hamuna muda, tukusanyike jioni hamuna muda. Lakini hebu niulize swali, ninaposema wapagani wanakomaa kutuzidi, hivi wapagani wanakutanyika baa mara ngapi kwa wiki? Alafu pesa wanazokwenda nazo baa ndio inafanana na sadaka tunayokuja nayo kanisani. Nani anakomaa zaidi? Sisi tunaweka vipindi vitatu kwa wiki, havipati watu. Wao kila siku jioni wako baa. Hivi wao hawafanyi kazi? Hawana maduka? Hawana vibarua? Hawana majukumu mengine? Kwa nini kwenye muda wa kwenye kanisa lao AK bar hawakosi?
Alafu sisi muda wa mazoezi tu ufiki, muda wa Bible study tu ufiki, muda wa maombi tu ufiki, niko busy. Mbona wapagani wametuzidi? Tena wengine hata vipato wametuzidi, na baa wametuzidi, kila kitu wametuzidi. Sasa wewe kama kwa kuokoa muda, si ungekuwa tajiri sasa? Mbona bado unapambana na hali yako?